Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti, hapo gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha yupo Maxi Mpia pamoja na Pacome Hafiz Kankan, na habari hii inasema Pacome Max hii sasa ni sifa, Pacome Max hii sasa ni sifa, wapiga show kali Chamazi Yanga Sport Club ikifuata EL Malaki kazi sasa kwa JKT Tanzania. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ukweli wa Robertinho, rekodi za mbeba Simba Sport Club kuivaa Power Dynamos. Ukweli wa Robertinho Simba Sport Club, rekodi za ibeba Simba kuweza kuivaa Power Dynamos. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika CAF leo hii Singida Fountain Gate kukipiga dhidi ya JKU majira saa 11 kamili za jioni pale katika uwanja wa Azam Complex. Mawaziri wakuu wengi Simba Julio awewaivaa Azam FC. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Man U yaingia vitani, Manchester United yaingia vitani. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Pacome, yupo Maxi Nzengeli pamoja na Dennis Nkane Wandagid, na habari hii inasema Pacome Aziz Ki wafanya bala kubwa Yanga Sport Club waichapa Asas goli 5-1 pale katika dimba la Chamazi hapo jana, huku Gamondi amkingia kifua Hafiz Konkoni. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yatolewa kwa matuta kombe la shirikisho, ukurasa 9 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki, na habari hii inasema Yanga waichapa Asas goli 5-1 pale Chamazi. Wadau wa mchezo watoa sababu za Azam kufanya vibaya kimataifa, huku Manchester United yatoka nyuma goli 2 na ona kushinda goli 3-2. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba rasmi sasa kuweza kukutana na Power Dynamos katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika, huku Young Africans wao kukutana na timu ya Al Merrikh kutokea pale nchini Sudani. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni Maxi Mpia pamoja na Pacome Zouzoua, na habari hii inasema Yanga yamalizana na Asas ya Djibouti, Yanga yamalizana na Asas ya Djibouti yaichapa goli 5-1 sasa kukipiga na Al Merrikh ya Sudani. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal Real Society kukabiliana kuhusu the trade. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rasmi sasa Power Dynamos kukipiga na Simba Sport Club katika hatua inayofuata ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti.
La Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa zikimuonesha huyu ni Pacome Zouzoua pamoja na mchezaji huyu Maxi Mpia ambaye ameweza kuchomekea safi kabisa katika mchezo hapo jana. Na habari hii inasema Yanga sasa uso kwa uso na Al Merrikh ni katika raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku ikiweza kumtoa Asas Djibouti kwa kuweza kumpa goli nyingi kuzidi kipimo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Simba kutua mapumziko kusaka makali zaidi. Simba Sport Club kutumia mapumziko kuweza kusaka makali zaidi, huku Lukaku kupewa Roma kwa makopo katika Lukaku kutua kupelekwa Roma kwa mkopo. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Hafiz Konkoni, pasipo kumsahau mchezaji huyu Dennis Nkane Wandagede. Na habari hii inasema Yanga yaifuata Al Merrikh kibabe. Yanga Sport Club yaifuata Al Merrikh kibabe. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ngumi za rejea Zanzibar baada ya miaka 60, ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Power Dynamos pamoja na Simba rasmi Afrika. Simba Sport Club pamoja na Power Dynamos rasmi katika hatua inayofuata kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa FIFA yamsimamisha rais wa soka Hispania. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Clara awaza makubwa Hispania katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mzalendo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua, na habari hii inasema Yanga Sport Club haikamatiki kimataifa. Yanga Sport Club haikamatiki kimataifa ya chapa Asas Djibouti goli 5-1 katika kurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mzalendo linaandika uwanja Mkapa usipime, uwanja Mkapa usipime kwanza kutumika Oktoba 20 mwaka huu. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ronaldo apiga hat-trick, Ronaldo apiga hat-trick huku Singida Fountain Gate JKU vitani leo, ngoma ndani, rekodi ya dakika 180 ndani ya kikosi cha Msimbazi. Simba Sport Club sasa rasmi kukutana na Power Dynamos, huku Yanga Afrika wao kukutana na Al Merrikh katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kunako ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi.